Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika video yetu ya pili ambayo inakupa mafunzo juu ya kujipatia kipato kupitia channel ya YouTube. Nategemea video ya kwanza ulifahamu, kwa sababu tulitoa utangulizi juu ya vipi utaweza kupata pesa YouTube na kwa kiwango gani. Kama hukukipata, kama hii itakuwa ndo video yako ya kwanza, tunaomba urudi katika channel yetu. Ipo video ambayo imeandikwa jiajiri kupitia YouTube, utapata utangulizi juu ya vipi YouTube inalipa. Katika video hii tutakwenda kufundisha vigezo vya kulipwa na YouTube. Yaani lazima uwe na vigezo ambavyo YouTube itaweza kukulipa na vipi unaweza ukakamilisha vigezo hivyo. Pia tutakupa njia rahisi sana za kuweza kukamilisha vigezo hivyo. Karibu sana. Kabla ya kuendelea mbele, tafadhali tunaomba usubscribe na kulike video yetu, subscribe channel na kulike video yetu kwa ajili ya kupata taarifa zinazokuja. Vigezo vya kulipwa na YouTube. YouTube wanamlipa mmiliki halali wa channel yoyote iliyofikia subscribers 1000 na masaa ambayo yameangaliwa kupitia video zake angalau masaa 4000. Manake kwa uchache video zako ziwe zimeangaliwa kwa uchache wa masaa 4000 au channel iwe na views milioni 10 kupitia shorts zake. Haya, shorts ni aina ya video ambazo huwa kwenye mfumo wa video za matangazo. Video hizi huwa rahisi sana kuonekana na mashabiki kuliko video kubwa au kutangazwa na YouTube kuliko video refu refu. Shorts zinakuwa ni video za mwisho wa dakika moja, zinakuwa ni za dakika moja tu, ni video fupi fupi ambazo huwa ukiziweka YouTube zinakuwa ni rahisi sana kwa sababu zinakuwa katika mfumo wa matangazo. Kwa hiyo YouTube huwa wanazizungusha manake katika ile system yao, kwa ni rahisi kuonekana kuliko video refu refu. Kwa shorts ukitimiza milioni 10 itakuwa yale masaa 4000 kwa kule itakuwa kigezo hicho kimekiuka, utakuwa ushakidhi kigezo hichi huku. Kwa hiyo ukiwa na subscribers 1000 wanaendelea kukulipa. Vipi wanakulipa? Tunaomba urudi katika video ya kwanza, malipo itakuwa bei gani? Naomba urudi kule, utapata majibu yako yote ya vipi watakulipa YouTube. Huku tutakuwa tunaendelea kukupa vigezo na vipi utaweza kukamilisha vigezo hivyo. Vipi utaweza kufikia vigezo hivyo sasa? Kwa sababu kule tumeangalia vigezo ni vigumu ukiviangalia kwa nje, na ndio sababu wengi wao wanaikatia tamaa YouTube. Lakini miongoni mwa changamoto kubwa inayowafanya Watanzania au Waafrika au na watu wengine dunia nzima wengi wasifikie kulipwa na YouTube ni kukata tamaa kwao. Wanakata tamaa mapema sana. Wengi wanakata tamaa kabla ya kufikia malengo waliyowaweka. Pia tunakuwa tunakata tamaa kutokana na ufinyu wa kufikiri. Unaweza kujiuliza kwa nini wanamuziki walipwe na YouTube wewe usilipwe? Tayari, kwa maana kuna njia ambazo wanatumia kufikia ama walifikia vile vigezo vya YouTube kwa kutumia vigezo vyao. Unaweza kuja ukasema wao wanaimba nyimbo zina soko, ndio, lakini ujue kwamba kama itakuwa nyimbo zina soko, maanake zipo video nyingine ambazo zina soko zaidi kuliko nyimbo, kwa sababu ukimwangalia Mtanzania, tunasema msanii wa Tanzania ambaye yupo juu zaidi kwa subscribers YouTube ni Diamond Platnumz ambaye ana subscribers milioni 7 kwenda katika milioni 8. Lakini pia kuna mzungu anaitwa Zack, yeye na subscribers wasiopungua milioni 10 kwenda juu. Wala haimbi, ana video tu mwenyewe ambazo ni creator, kwa sababu kabuni zile video manake kaziweka katika mfumo ambao soko lake ataweza kuliteka, basi kapata subscribers na subscribers kuliko Diamond ambaye ni mwimbaji. Kwa hiyo hiyo inawezekana, sio sababu kwamba wewe si mwimbaji ukasema huwezi. No, hiyo sio sababu. Vigezo vya kufikia kulipwa na YouTube vinawezekana kufikiwa na hata wewe kupitia njia zifuatazo. Kwa hiyo zinazofuata ni njia rahisi ambazo wewe unaweza ukafikia hivyo vigezo ambavyo YouTube wanavitaka ili waanze kukulipa. Naomba utege sikio lako kuangalia kigezo cha kwanza. Kigezo nambari 1, kupitia kuitangaza channel yako kwa watu wako wa karibu. Sote tunao watu wetu wa karibu ambao wengi wana simu kubwa na ni watumiaji wa mtandao wa YouTube.
Kupitia kuomba sapoti yao unaweza kufikia vigezo ambavyo YouTube wameviweka. Mfano, kila rafiki yako mmoja, mimi naamini una marafiki wasiopungua 100 ambao wamekuzunguka na ni wadau wako wa karibu sana ambao unaweza ukawaambia kitu wakakusaidia. Kwa hiyo kila rafiki yako mmoja utamuomba kutafuta rafiki zake 10 ili kusubscribe channel yako, pamoja na kila rafiki kuangalia video yako kwa muda wa dakika 3. Naomba nifafanue vizuri. Kwa mfano, una rafiki zako 10. Kila rafiki yako mmoja utamuomba na utamhamasisha, pia utakuwa unamsikiliza kutafuta rafiki zake 10 ambao ni watumiaji wa YouTube ambao yeye atatakiwa kuwahamasisha au kuwaomba simu zao ili kusubscribe channel yako. Kwa maana hiyo, kwa kila rafiki mmoja utatengeneza subscribers 11, kwa maana wale 10 rafiki zake na yeye mwenyewe, kila rafiki mmoja. Kila rafiki mmoja. Kwa hiyo kama itakuwa marafiki 10 watakuwa wote wamepata, itakuwa umetengeneza subscribers 110 au subscribers 100. Itategemea, kwa uchache ni 100, lakini mpaka 110 unatengeneza. Na ikiwa kila rafiki yako mmoja ambao ni marafiki zako 10 wameangalia dakika 3, itakuwa ni dakika 30. Na wale ambao wamekwenda kutafuta kule, kila rafiki mmoja wameangalia kwa muda wa dakika 3, itakuwa ni dakika 300. Kupitia mchakato huu, kwa kila siku jitahidi kupata rafiki 10 ambao uwape hamasa ya kuweza kutafuta rafiki zao pia kusubscribe na kuangalia video yako kwa dakika 3 au 5, itategemea. Kama inawezekana kuangalia kwa dakika 10 8 itakuwa ni vizuri zaidi, kwa maana kila dakika zikiwa nyingi na yale masaa unakaribia kuyafikia. Kwa siku utajikuta umeingiza subscribers 100 kama tulivyosema, na dakika zilizoangaliwa video zako si chini ya 300, ikiwa wameangalia kwa muda wa dakika 3 3 tu. Sasa imagine wameangalia kwa muda wa dakika 10, maanake kwa siku utakuwa na dakika zilizoangaliwa 1000, ambazo sawa hizo dakika, ikiwa wanaangalia dakika 3, hizo dakika 30 ni mfano wa masaa 5. Ni mfano wa masaa 5 kwa siku yako moja. Kwa hiyo kwa siku moja tu video zako zinaweza zikaangaliwa kwa muda wa masaa 5. Kwa hivyo kwa mwezi utakuwa na subscribers 3000. Kile kigezo kule cha 1000 utakuwa tayari umeshakamilisha na umeshavuka, na dakika 9000 ambazo sawa na masaa 150 ambayo yameangaliwa kupitia video zako. Hii ni kwa video moja tu. Kwa video moja tu. Kwa hiyo ukiwa una video 10, maana yake kwa mwezi mmoja utakuwa na masaa 1500 kwa mwezi mmoja. Ama ukiwa na video zaidi ya hapo, maana yake na masaa yanaendelea yanazidi kuwa mengi. Hivyo hii ni kwa uchache wa dakika ambazo video zako zitaangaliwa. Sasa jalia kwa siku kila video inaangaliwa dakika 3 na una video 10. Je, muda gani utachukua YouTube kuweza kukulipa? Hilo nitakupa swali, naomba ukae ufikirie vizuri vipi unaweza ukafanya mchakato huu, ukaanza mchakato huu, YouTube ikaanza kukulipa kwa muda mfupi sana, haifiki hata miezi 3. Kama itakuwa una mchakato huu wa kufanya na unauzingatia, basi haitofika hata miezi 3 YouTube kuweza kukulipa. Njia ya pili tunasema kupitia kuitangaza channel yako kwenye mitandao yako ya kijamii. Mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, TikTok na kadhalika inachangia sana kwenye kukuza channel za YouTube. Mfano, unaingia kwenye group la WhatsApp au Facebook, kisha unawekeana mkataba na wenzako wa group kuweza kusubscribe channel yako, kisha na wewe una subscribe channel zao. Yani kwa mfano tunawasiliana, unakuja unanitafuta mimi, unanambia tumekutana mtandaoni, hatujaonana, unaniambia na subscribe channel yako na wewe una subscribe channel yangu permanently. Kwa hiyo mimi nikisubscribe kwako na wewe una subscribe kwangu, utakuwa unaingiza kidogo kidogo, maana utakuwa ushapata subscriber mmoja ambaye hata humjui, ukiacha wale marafiki kule. Tumeelewana eh? Ukiacha hata wale marafiki kule, kwa marafiki utakuwa unaingiza na huku watu ambao huwajui pia unaingiza. Njia hii unaweza kuingiza subscribers hata 100 kwa siku moja. Kwa Siku moja hata 100, manake kwa siku 10 tu utakuwa tayari ushapata subscribers wako 1000. Ni njia rahisi sana kuipata, lakini inahitaji juhudi na mtu kutenga muda wake ili kuweza kufikia yale malengo ambayo umeyaweka. Kwa hiyo hizi njia mbili ni njia zenye nguvu zaidi katika kukuza channel yako ya YouTube. Kutokana na sisi mazingira yetu huku tulivyo Tanzania si nchi ya kuwa interactive sana, lakini pia hatujazoea sana vipato kupitia online. Maanake tunasema online ni miongoni mwa njia mpya, lakini utakapokwenda nchi za nje, wenzetu YouTube wanajipatia pesa nyingi sana nchi za nje, kwa sababu wao ni miongoni mwa njia za kawaida tu ambazo kila mmoja anaweza akatuma nini na wanasapotiana, na pia wapo wengi. Pia zipo njia nyingine za kukuza channel yako YouTube bila kutumia nguvu ya aina yoyote. Njia hizo Mungu akipenda, naomba ufuatilie tena channel yetu. Ipo video ambayo tutakuja tutakupa huko chini, itakuja itakufundisha njia nyingine ambazo unaweza ukazitumia kukuza channel yako ya YouTube. Kwa hiyo kwa kupitia njia hizi mbili kwa pamoja, unaweza YouTube ukakamilisha subscribers 1000 ndani ya siku 10. Tukutane kwenye video inayofuata kuweza kujua njia nyingine ambazo zinaweza kukuzia au kukuza channel yako YouTube kwa uhalali kabisa. Asante sana kwa ushirikiano wako. Usisahau pia kusubscribe na kulike kama mwanzo hukusubscribe ama hukulike video yetu. Asante sana, uwe na siku njema.